Muulizaji anasema ikiwa mwanamke baada ya kumaliza hedhi alifanya tendo la ndoa bila ya kujitoharisha, je, nini hukumu yake? Jawabu, kwa mujibu wa fatwa, wanatakiwa mtu na mkewe ambao wamekutana baada ya mwanamke kumaliza hedhi, kabla ya kuoga watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wamtake Mwenyezi Mungu maghfira, waombe maghfira, wastaghfiru kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo jambo ambalo amelifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakaribie, yani wake zenu, mpaka watoharike baada ya kuwa wamo katika hedhi. Kisha akasema fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah, wakisha jitoharisha ndio waendeeni kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuamuruni. Kwa hiyo amekusanya Subhanahu wa Ta'ala baina ya kutoharika na kujitoharisha. Akasema msiwakurubie mpaka watoharike, wakishajitoharisha ndipo mnaweza kuendea kwa namna ambayo amekuamuruni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kajumuisha yote mawili, sio tu akimaliza hedhi ndio inafaa kukutana na mumewe, lakini baada ya kujitoharisha kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo ni kosa amelifanya, wanapaswa watubu kwa Mwenyezi Mungu na wastaghfiru. Wallahu aalam.